Ndugu zangu wapendwa, niwaalike katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, ambapo leo hii tunaadhimisha sikukuu ya watakatifu malaika wakuu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli. Mungu ameweka malaika kwa utaratibu wake wa ajabu na kuwapatia majukumu mengi, lakini majukumu makubwa matatu ambayo yanaonekana zaidi kwa malaika wakuu, la kwanza ni kuwa wajumbe wa Mungu. Mungu anakuwa anawatuma mahali mbalimbali kufikisha ujumbe wake. Ndio kwa mfano utasikia tunasema malaika wa Bwana alimpasha habari Maria, naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Takatifu. Ni malaika alitumwa kama mjumbe wa ujumbe wa Mungu. Lakini pili, malaika wanasaidia kupambana na uovu. Malaika wanampiga shetani. Wakati fulani unapokuwa ukiwa na ibada na sala kwa malaika, ukiwa umekumbwa na uovu fulani, kuna shida inatokea, ukisali kwa imani kumwomba Mungu akutumie malaika kwa ajili ya kupambana na uovu, unaweza kupata msaada huo kwa hakika. Na wapo watu wengi wanatoa ushuhuda juu ya mambo haya, hasa kwenye kupambana na nguvu za giza. Lakini pili, tatu, malaika hawa wanasaidia kutulinda. Ndio sababu tunaambiwa kila mwanadamu amepewa malaika wa kumlinda. Katika maisha yetu tunaweza tukashawishika kusema sasa sisi malaika ni viumbe wa kiroho tu, tutaiga nini kutoka kwao? Kama watakatifu wengine nasikia maisha yao walikuwa na mwili, wala tunaiga. Kipo cha kujifunza. Cha kwanza, na sisi ni wajumbe wa Mungu, tujifunze kuwa kama malaika. Malaika anao utashi na akili, anaweza kugoma pia kufikisha ujumbe wa Mungu, lakini wamekuwa kinyume chake, ni wanyenyekevu, watiifu. Na ndio sababu wale wengine walioasi wakaitwa mashetani. Lakini hawa wanaotufundisha malaika wema wanatufundisha kuwa wajumbe waaminifu wa ujumbe wa Mungu. Sisi tunapaswa kuishi pia katika maisha hayo. Kwanza kwa kuishi vizuri neno la Mungu, la pili kuifikisha kwa usahihi pasipo kuongeza wala kupunguza, pamoja na uaminifu kwa ujumla katika maisha yetu. Lakini pia kama ambavyo wao wanatulinda sisi, licha ya kwamba tunawaomba tulinde, lakini pia sisi tunapaswa kuwa waangalizi wa wenzetu ili wasiteketee hasa kiroho. Tumwombe Mungu kwa heshima ya malaika wakuu azidi kutupatia malaika watulinde, azidi kutuimarisha ili daima katika maisha yetu tuwe wajumbe hodari na waaminifu wa ujumbe wa Mungu, lakini pia tusaidiane katika kulindana, kubebana, kupelekana kwa Mungu, kubebana, kutakatifuzana.